Ninawashukuru viongozi waliokuja, mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya CCM na wajumbe wengine. Ndugu zangu, haya maneno mlioyafanya siku ya leo ndio niliyokuwa nikitaka siku za nyuma, lakini hamunielewi. Sasa hivi nawahakikishia mtaona mabadiliko Tarime. Hata nyie mnajua. Mimi mwenyewe nimejitahidi kuwaletea maendeleo mengi sana, hata nyie mnafahamu. Cha kwanza nilijenga hospitali Nyamongo kwa pesa zangu na pesa za wadau. Nimewajengea Rebu na Nkende sekondari kwa pesa zangu na za Kachuma, wala sikuwachangisha. Nikawakabidhi sekondari, mlikuwa hakuna sekondari. Nimewakarabatia hospitali na mnaiona sasa hivi. Haya yote nilitaka muingie kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini mkawa na vichwa vigumu. Hamujawahi kuniona nimekuja hapa uwanjani hata siku moja, lakini leo mmenifurahisha. Sasa nitapeleka ujumbe huu kwa rafiki yangu Magufuli. Magufuli ni rafiki yangu sana. Nafikiri aliwaambia hata siku ile wakati niko huko. Nimezunguka naye sana Kenya. Magufuli anataka maendeleo kama niliyokuwa nayafanya hapa Tarime. Sasa hivi mmebomolewa soko, mmekaa tu, hamuna la kufanya. Nitamuomba sasa tujengee soko zuri. Uwezo wa kuongea nao kila siku, hata usiku na mchana. Haya ndio maendeleo tunayataka. Hata 2020 tutende ukweli. Unajua, inatakiwa mtu unaangalia mbele, sio kuangalia nyuma. Serikali haiwezi kuleta maendeleo sehemu ambayo haihusiani nayo. Hiyo muelewe. Popote Tanzania, popote Tanzania, leo nawaambia, tumempata rais mtu wa maendeleo, anatujali, amejenga mahospitali, mashule, mabarabara. Mtu hapendi hata kusafiri, anafikiria tu Tanzania, halali, akili yake yote ni Tanzania. Sasa tumuunge mkono ili aweze kufurahi. Ndiyo neno nimekuja kuwaambia ndugu zangu wa Tarime. Na lingine sasa la muhimu, nawashukuru sana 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 sana. Wakati nimepata matatizo mliumia, lakini haya yote ni mipango ya Mungu. Haya yote ni mipango ya Mungu. Ilitaka kuleta mwanga fulani na mwanga upo. Hawa vijana wa bodaboda nawashukuru sana, na Mungu awabariki kwa vitendo walichokionyesha siku hiyo. Kwa kweli nilifurahishwa sana na vitendo hivyo. Ninashukuru sana wale wote waliokuwa wanasali, waliokuwa wananiombea. Mungu awabariki. Na kweli sitakuja kuongea tena hapo. Nimewaomba tumfurahishe Magufuli sasa, muone maendeleo yatakayokuja hapa. Taarifa hizi zote anazo na ameanza kufurahi. Atafurahi mwaka 2000, 2020. Sasa mumfanyie vitendo.